Hakumgusa, hata Yohana hakumgusa, hata Yakobo hakumgusa, ila huyu mama alimgusa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe unaweza kawa na imani ya kutembea na Yesu, lakini sio imani ya kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unatembea na imani ya ushabiki, lakini sio imani ya kufanyeje, ya kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika hapa ni imani ya kufanyeje, ya kumgusa Yesu. Haleluya. Kama tunaelewana, nyosha mkono namna hii, taratibu taratibu taratibu. Yule mama zaidi ya miaka 12 kwa imani akasema, nikienda kugusa hata sitaji aniombee, mimi nachokihitaji anigusa hata nini, nimguse hata vazi lake tu, nitapata kupona. Na ni kweli yule mama akapona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba siku moja alafu unasema mimi sijamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba mwaka wa kwanza unasema hujamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Omba, omba bila kukoma, bisha bisha bila kukoma, utayaona matokeo. Yesu ataiona imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ataiona imani yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu ataiona imani yako. Siku moja tu umemwona bundi tu, umemwona bundi anamtukuza Yesu, na yeye ni kiumbe tayari, umeshaingiliwa na wasiwasi, mama, baba, kijana. Umesoma tu kurasa moja, unaona inapotea, umekata tamaa. We kijana, wewe unakata tamaa uko sekondari, ukifika chuo haupaswi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda, songa mbele, songa mbele, nenda kwa Yesu, utayaona matokeo, utayaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, utayaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mabadiliko. Lakini sababu ya tatu ni imani katika Yesu Kristo. Haleluya. Imani yako unapaswa kuiweka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo ndio njia na kweli ya kwenda kwa Yesu, kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura 14, maliza hata chote, usiwe mvivu kusoma Biblia. Maliza hata chote, utaona namna gani Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio njia. Soma vizuri. Bila huyu Yesu huwezi kufika kwa Baba. Na uhalisia alionyesha mfano alipokuwa hapa duniani. Ndani ya miaka 3 Yesu Kristo alifanya mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya miaka 3 alifanya mambo mengi sana kudhihirisha umungu wake. Aliponya vipofu, akafufua na wafu, akaponya waliopooza, wenye mapepo wakapona, na vitu vingi Yesu Kristo alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ilikuwa ni kudhihirisha umungu wake. Lakini sio hivyo tu, Yesu Kristo ameanza kudhihirisha umungu wake kuanzia enzi na enzi. Alitabiriwa ujio wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujio wa Yesu Kristo ulitabiriwa tokea mwanadamu alipoasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoasi, Yesu Kristo ilitengenezwa mechanism, ilitengenezwa njia ni namna gani Yesu Kristo anaweza kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesoma kitabu cha Mwanzo? Wangapi wamesoma kitabu cha Mwanzo wakakielewa? Ya, unaweza kugundua namna gani Yesu Kristo alitabiriwa kuja tokea tu pale mwanzo, na hata kuundwa kwa taifa la Israeli, yote ilikuwa ni njia za kutengeneza ujio wa Yesu Kristo ili kuleta ukombozi wa mwanadamu. Kutabiriwa kulianzaje? Mungu alianzaje kutengeneza ujio wa Yesu Kristo? Baada ya Adamu kuasi, alienda kujificha.
Akajitengenezea mavazi ya mimea. Bwana Yesu asifiwe. Akajitengenezea mavazi ya nini? Ya mimea. Wangapi tuko pamoja? Akajitengenezea mavazi ya nini? Ya mimea. Yesu akaja akauliza, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Alikuwa hamuoni kwa sababu alitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hamuoni kwa sababu gani? Alitenda dhambi. Ndipo Bwana Yesu Mungu alichokifanya akamtengenezea vazi. Kumbuka awali, mwanzoni Adamu alitengeneza vazi la mimea. Tuko pamoja? Alitengeneza vazi la mimea. Ila Mungu alipokuja akamtengenezea vazi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Lile vazi lilikuwa la ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ngozi ilikuwa ya mnyama. Haleluya. Ilikuwa ya nini? Ya mnyama. Sasa unaweza kujiuliza, alimtengenezea vazi la mnyama ndipo akamfukuza katika bustani ya Eden. Ulishasoma hapo? Alimtengenezea vazi la ngozi ya mnyama ndipo akafanyaje? Akamfukuza. Kwa nini akumfukuza wakati Adamu ana yale mavazi yake ya mimea? Kwa nini akumfukuza vile? Unaweza ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza? Bwana Yesu asifiwe. Tusome Biblia. Watumishi wa Mungu, tusome nini? Biblia. Sio tu kusoma Biblia, soma Biblia na utafakari kwa ndani kwamba Biblia inamaanisha nini. Haleluya. Kwa hiyo hakumfukuza tu, alimtengenezea mavazi ya ngozi ndipo akamfukuza katika bustani. Bwana Yesu asifiwe. Hakumfukuza kabla hajamtengenezea. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya vazi lile la ngozi kuna damu ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya vazi lile kuna damu ilifanyaje? Kuna mnyama alichinjwa. Kuna mnyama alifanyaje? Alichinjwa. Na mnyama aliyekuja kuchinjwa ni Yesu Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mnyama mwingine aliyechinjwa ni nani? Yesu Kristo pale msalabani. Damu ilimwagika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wasomaji wa Biblia. Haleluya. Usitarajie tu mafanikio ambayo yanakuja kitambarare tu. Usitegemee mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa nyosha mkono namna hii. Watu wa maiki, naomba maiki kae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakikutokea tu. Haikutokea tu. Haki haikutokea tu. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai wa pili, Wakolosai sura ya pili, Biblia inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia msalaba kuna mageuzi makubwa ambayo Yesu Kristo aliyafanya katika maisha ya mwanadamu. Yawezekana bila Yesu Kristo usingekuwa unang'aa vile ulivyo. Kwa ujio wa Yesu Kristo kuna matokeo, kuna mabadiliko katika dunia hii. Watu wanaokolewa, watu wanawekwa huru, watu wanasamehewa, watu wanang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi nilikuwa nasema watu wanajidai kwamba mimi ni mlevi, lakini ukimwangalia ni mtu kachoka sana, lakini anajidai tu kachoka. Ila Yesu Kristo anamhurumia, anamwambia njoo kwa Yesu nikutengenezee taswira mpya, nikupe maisha mapya, ung'ae, uwe na mawazo mazuri. Pombe haiondoi stress, pombe haiondoi msongo wa mawazo, ila pombe inakuzeesha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Pombe inaua figo, pombe inaua mfumo wa moyo, pombe inaua mfumo wa damu. Njoo kwa Yesu Kristo akusafishie maisha. Haleluya. Ukiwa Ukiwa kwa Yesu Kristo utang'aa. Ukiwa kwa Yesu Kristo utapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Utaacha kukaa katika viungo ambavyo vya ajabu ajabu. Utaacha kukutana na mambo ya makatuni katuni chumbani kwako. Eti makatuni ndio yanakulinda. Umeweka makatuni kwenye pembe, kila pembe kuna makatuni. Unasema hayo makatuni ndio ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ataondoa makatuni, utalala vizuri, utalala usingizi mzuri, utasema oh, haleluya, haleluya, utalala vizuri hata bila kuweka walinzi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu anakulinda. Nguvu za Yesu zinafanyaje? Zinakulinda na matatizo yako yote yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Na matatizo yako yote yataisha. Njia nyingine ni njia ya kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kusoma neno la Mungu, ni kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa kina. Soma neno la Mungu ulielewe kwa undani, kwa undani wake zaidi. Soma neno, usiache kusoma neno, usiwe ni mtu tu wa bla bla. Shetani atakuja atakudanganya kwa mengi, lakini kwa sababu hauna msingi wa neno la Mungu utahama tu, kwa sababu haujui nini maana ya uvumilivu utahama tu, kwa sababu haujui nini maana ya imani utahama tu. Utasema kwa walokole kitu gani? Utaenda kwa wapagani, ndipo hapo shetani atakuwa amekuweza. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atasema sasa, hapa wacha nimshughulikie vizuri, nitamtafuna vizuri vizuri, kwa sababu kajileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kajileta tena kwa ujinga wake, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanapatikana wapi? Kwa Yesu, kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekosa neno la uvumilivu, unajikuta unazunguka ndoa.